Oh yes, oh yes. Ah, nimekuja na mizigo yangu. Nafikiri kila kitu iko tayari.
Kila kitu iko tayari.
Kila kitu iko tayari.
Eh.
Ah, si mimi nikwambia mimi ni customer wako wa kila siku.
Eh.
Nitanunua vitu zote hapa.
Makastoma kali nyinyi ndio tunahitaji.
Ndio, si ndio hiyo? Wewe kuja hapa bwana, mzigo wangu iko wapi bwana?
Eh.
Mimi anahitaji mzigo wangu bwana. Wapi?
Ah, iko ready, iko ready customer ndio.
Iko wapi?
Ndio.
Ah, nimeshukuru sana. Na nikulipe ngapi? Si ni 100 tu peke yake.
Ah, ni 2,000.
Eh. Ah, hii ni 100 tu.
Ah, ni 2000.
2000.
Tulielewana bei, sasa tunanduka aje tena?
We, sasa ulisema elfu ngapi?
Mbili.
Hii imeiva kweli? Ngoja kwanza.
Ah, iko sawa customer.
Ngoja kwanza nichungulie.
Unachungulia chungulia aje? Machungu iko sawa.
Sinachungulia kwanza.
Ah, iko sawa.
Ninaweza onja juu sasa si nishanunua.
Sasa si ni yako, si utasakula tu.
Weka mata hapa.
Eh, nipe pesa.
Hesabia huko ndani, weka kwa mfuko.
Ah. Sasa tunahesabia huku ndani. Tunahesabu.
Naona uko na kila kitu hapa wallahi. Hapa inaitwaje?
Niko na
Hapa inaitwaje? Hii biashara inaitwaje? Eh?
just imagine.
Just imagine.
Eh.
Just imagine grocery retail wholesale.
Eh.
Oh.
Eh.
Ndio maana mnauza na bei nafuu hivyo.
Nakwambia hata vitunguu kuna saa 5, tatu mbao, moja 10, cabbage kuku.
Ehe. Ehe. Cabbage sijawahi amini cabbage ni 20 bob bwana.
Ay, avocado ndio zile ni za huko, wale wenye wanatokaga ndio zile huko.
Wallahi. Yeah.
Eh.
Mimi nitakuwa nikinunua hapa. Sasa hii fanya hivi, nataka nikuje na nduthi yenye nimesha order tayari.
Eh?
Nikuje nibebe hizi mzigo. Ndio. Wewe wacha mzigo hapa, mimi nakuja kuibeba, sawa? Hata usifunge, mimi najua vile nitafanya. Sasa madam, wacha ni request, nilisha request hata tayari. Nataka tu wakuje, alafu ndio si ni nduthi, ndio hiyo.
Umeita nini? Utabeba.
Hey. Halo. Halo. Eh.
Mimi ndio nime request ukuje unibebe. Mimi ni customer.
Iko pande gani?
Kuje hii part inaitwa Just Imagine Grocery. Mahali wanauzanga vitunguu mingi, cabbage, vitu bei rahisi rahisi, si unajua hapo?
Sawa, nikuje hapo hapo. Sawa, umesimama hapo kando?
Wewe fuata hiyo ni request tu ufike mtu mpaka hapa.
Haya.
Hii kitu si lazima ufunge.
Utafunga customer juu zitamwagika.
Nimesema si lazima ufunge. Si mimi ndio nafunga.
Zikimwagika ni hasara.
Wewe si mimi ndio nimenunua ama ni wewe?
Nimekuzia.
Oya.
Oh, wewe shida yako ni gani wewe?
Hapa tunajali makastoma.
Oh, umefika?
Eh, ni Kevo.
Ya, ni Kevo. Hapo mimi ndio nime request shilingi 100.
Sawa sawa. Tunaenda aje?
Mahali tunaenda? Ah, nafikiri tunaelekea St. Mary's. Si mimi ndio unanibeba plus mzigo. Si nime request na ni 100. Sasa
100 na mzigo bro. Eh?
utaumia.
Bro, 100 na mzigo.
Hadi? Wewe si nime request shilingi 100.
Unajua lazima tuelewane.
Kwani hatujaelewana?
Hii mzigo siwezi nikabeba na mwili mpaka St. Mary's na 100.
Wewe, nime request shilingi 100. Si umeona request? Si nimeona request ni shilingi 100.
Hatutaki kukosana na wewe bro. Hmm?
Bro.
Utanipatia 500 nipeleke hiyo mzigo.
500? Wewe hiyo ni yako. Kuja nibebee mzigo. Si mimi nime request.
Ai, hiyo haiwezi.
Hmm?
Hiyo haiwezi bro.
Wewe.
Nunua ile kitu fanya bro.
Wewe si unisaidie hapa na wewe.
Wacha tuheshimiane bro. Wekelea hiyo mzigo kwa mgongo, eh? Upeleke polepole mpaka St. Mary's.
Wekelea hapa.
Nige hapo.
Eh, utaweza.
Don't waste my time. Nipate customer mwingine mwenye ako na akili sawa sawa, mwenye anaweza lipa pesa.
Ah ah. Sasa ni nini? Bro.
Unasikia?
Nisaidie hapa, nisaidie hapa.
Eh? Unajifanya wewe ni mdosi na kumbe huna pesa bro.
Sasa si ni mimi nime request sasa wewe.
Ana ametumwa na mtu hoteli.
Wewe.